Pongeze, pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimwona Mwenyezi Mungu anakukumbusha au anatumia watu wako wa karibu kuwakumbusha kuyafanya yaliyokuwa mema, basi manake bado anakupenda. Yaani Mwenyezi Mungu bado anatupenda sisi wote waja wake, na anatuhitaji tuwe kwenye njia yake stahiki kabisa na iliyo thabiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki sana, na hii ikawe ufunguo wa riziki zake na neema zake kwetu sisi wote ambao pia tumejumuika na hata ambao hawajapata nafasi ya kujumuika, kwa sababu mbali na kuwa ni usomaji wa Qur'an ni sehemu ya ibada kwa Waislamu, lakini inaweza kuwa ni ufunguo wa neema na riziki kwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine.
Ibada for sure. Takriban miaka mingi nimekuzoea ni kijana unapenda sana kufuturisha, mara nyingi unatoa sadaka sana za kufuturisha, lakini mwaka huu sijaiona hii.
Mimi mara nyingi hata nikifanya hivyo vitu huwa hakunaga mtu anaviona zaidi ya mimi mwenyewe, huwa ninaweza nikaweka Insta story. Kwa hata mwaka huu nimefanya, alhamdulillah.
Umefanya kwa siri kimya kimya.
Nimefanya Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa uwezo nilifanya kwa wale ambao niliona wanastahiki kwa uwezo wangu nikafanikisha. Namshukuru Mungu nimefanikisha.
Okay, Mbosso, mimi nilikuwa na swali. Hija tunaijua sisi watoto wa Kiislamu ni sehemu ambayo kwa watu wenye kipato wenye kuweza kwenda kwa hiji basi unaruhusiwa.
Ndio. Ndio.
Nataka nipate elimu kutoka kwako Mbosso. Unatoka unaenda hija.
Ndio.
Kuna asili nyingi ambazo za kidini hautakiwi kurekodi na vitu vinginevyo, lakini kuna baadhi ya watu wanaenda hija kwa ajili ya kwenda kupublish vitu vingine vya kiimani. Tunaona hapa Manara kuna baadhi ya vitu ndani haturuhusiwi kushoot kabisa kwa sababu ni Qur'ani.
Sasa.
Wewe ukiwa mtoto wa Kiislamu ukimwona mtu ameenda hija Maka na ana publish vitu ambavyo huenda kidini havikutakiwa kupublish, ukiwa kama miongoni mwa dini ya Kiislamu na kijana ambaye umekuwa kwenye maadili mema ya Kiislamu, una comment gani?
Sasa. Ndio. Acha kwanza, mimi sipendagi kuwa mjuaji. Kwa mjuaji nikataka kusema mtu fulani kafanya kitu sio sawa, mtu fulani kafanya ambacho sio sawa. Ikiwa mimi mwenyewe sija hata kwenda kwa hija. Zaidi ya mimi pia napata elimu kama wanavyopata watu wengine. Kwa hiyo kidhati sitaweza kuliongelea hilo swala sana, ila na imani kila mtu anaenda kufanya hija anaenda na nafsi yake ikiwa thabiti kabisa kwamba naenda kufanya hili ili Mwenyezi Mungu anifanikishe kwenye hili na hili. Kwa hiyo mimi siwezi kumuongelea mtu yote kusema hapa kafanya kakosea, hapa kapatia, hapa kafanyaje. Kila mtu anapoenda hija anaenda na nia yake. Kila mtu anaenda kufanya kwa nia yake.
Sheikh Khan bwana, kwanza hongera kwa kufika hapa na kutoa support kwenye jambo la kiimani.
Asante. Nashukuru.
Natumaini Manara ni brother, ni ambaye unajifunza vitu vingi kutoka kwake.
Anko wangu mimi namuita anko.
Yeah. Mashallah. Wewe bwana Khan, Mwenyezi Mungu amekubariki, una watoto wa kutosha tu wenyewe wanasema.
Ndio.
Kwenye Ramadhani kama hii ukiwa una mpenzi ambaye hujamuoa huwa anaondoka, yani unakaa zako peke yako. Na pia nimeanza na Manara kwa maana ya kwamba ni role model mzuri, huwa akiacha anaoa, hakai tu na mtu bila ndoa.
Kweli.
Sheikh Khan, kuna huo mpango au bado tunaendelea kuangalia huku na huku?
Mimi siishi na mwanamke, ninakaa na watoto wangu. Watoto wangu wamepata bahati, wawili nakaa nao, wengine wanakaa na mama zao. Waliopata bahati ya kukaa nao mama zao wameolewa. Wengine nao wapo kwenye mahusiano yao mengine. Na wengine pia nasikia wanakaribia kuolewa. Kwa hiyo ni baraka. Mimi na mimi ukifika wakati wangu wa kuoa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaoa. Kuoa bwana sio fashion.
Yeah, sure.
Kuoa bwana sio kwa sababu mtu fulani kaoa basi na wewe ukaoa. Unaweza ukaoa, katikati ya kuoa ukajikuta ndio umeingia kwenye mitihani zaidi. Kwa hiyo ukifika wakati inshallah Mwenyezi Mungu atanipa nguvu.
Sheikh Khan, la mwisho hapa la kwangu.
Naam.
Wasanii ikifika wakati huu wa Ramadhani huwa tunakuwa, yani ni binadamu wote tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wapo ambao wanatoa comment za tofauti kwa maana ya kwamba wasanii wetu baadhi yao baada ya Ramadhani kufika tulitarajia labda kuna misuko itatolewa kule kichwani, kuna vitu vitapungua, lakini watu wengi au wasanii wengi wamekuwa wamebaki vile vile kama walivyo. Wewe pia kama msanii, baada ya mwezi wa Ramadhani kuingia, natumaini kuna hatua ulizichukua ili kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Je, unapoona comment kama hizi za wadau wanataka mtu kwamba unajua msanii ni kioo cha jamii.
Ngoja nikutoe hofu.
Yeah.
Mimi swali lako nishalielewa. Mwenyezi Mungu yupo kwenye miezi yote. Mwenyezi Mungu anaombwa kwenye miezi yote. Mwenyezi Mungu anaombwa kwa namna yote ambayo umekuwa. Haijalishi umesuka nywele au na matatu. Tunashuhudia watu wanaswalisha na tatuu, watu wanaswali na rasta.
Naam.
Kwa hiyo ni imani yako na ni namna gani unaweza ukawa umejirejea kwa Mola wako. Kwa sababu ukisema una matatu, sisi tunaona kabila la Makonde lilivyokuwa lina chale. Je, wale hawapaswi kumuomba Mwenyezi Mungu? Hapana, nataka muombe Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu anaombwa na yeyote.
Anaomba na yoyote
Okay, Mbosso, la kwangu ilikuwa moja tu.
Ndio.
Tumeona mzee baba Simba ameanza kutease kwamba boss anakuja. Boss anakuja, boss anakuja. Mbosso, wewe ni mwanafamilia pale.
Ndio.
Jaribu kutujulisha na sisi Simba anakuja na nini tena?
Atuibie.
mazoezi ya kidini hautakiwi kurekodi na vitu vinginevyo, lakini kuna baadhi ya watu wanaenda hija kwa ajili ya kwenda kupublish vitu vingine vya kiimani. Tunaona hapa Manara kuna baadhi ya vitu ndani haturuhusiwi kushoot kabisa, kwa sababu ni Qur'ani.
Sasa.
Wewe ukiwa mtoto wa Kiislamu ukimwona mtu ameenda hija Maka na ana publicity vitu ambavyo huenda kidini havikutakiwa kupublicity, ukiwa kama miongoni mwa dini ya Kiislamu na kijana ambaye umekuwa kwenye maadili mema ya Kiislamu, una comment gani?
Ndio. Acha kwanza, mimi sipendagi kuwa mjuaji. Wa mjuaji nikataka kusema mtu fulani kafanya kitu sio sawa, mtu fulani kafanya ambacho sio sawa. Ikiwa mimi mwenyewe sija hata kwenda kwa hija. Zaidi ya mimi pia napata elimu kama wanavyopata watu wengine. Kwa hiyo kidhati sitaweza kuliongelea hilo swala sana, ila na imani kila mtu anaenda kufanya hija anaenda na nafsi yake ikiwa thabiti kabisa kwamba naenda kufanya hili ili Mwenyezi Mungu anifanikishe kwenye hili na hili. Kwa hiyo mimi siwezi kumuongelea mtu yote kusema hapa kafanya kakosea, hapa kapatia, hapa kafanyaje. Kila mtu anapoenda hija anaenda na nia yake. Kila mtu anaenda kufanya kwa nia yake.
Sheikh Khan bwana, kwanza hongera kwa kufika hapa na kutoa support kwenye jambo la kiimani.
Asante. Nashukuru.
Natumaini Manara ni brother, ni ambaye unajifunza vitu vingi kutoka kwake.
Anko wangu mimi namuita anko.
Yeah. Mashallah. Wewe bwana Khan, Mwenyezi Mungu amekubariki, una watoto wa kutosha tu wenyewe wanasema.
Ndio.
Kwenye Ramadhani kama hii ukiwa una mpenzi ambaye hujamuoa huwa anaondoka, yani unakaza peke yako. Na pia nimeanza na Manara kwa maana ya kwamba ni role model mzuri, huwa akiacha na oa, hakai tu na mtu bila ndoa.
Kweli.
Sheikh Khan, kuna huo mpango au bado tunaendelea kuangalia huku na huku?
Mimi siishi na mwanamke, ninakaa na watoto wangu. Watoto wangu wamepata bahati, wawili nakaa nao, wengine wanakaa na mama zao. Waliopata bahati ya kukaa nao mama zao wameolewa. Wengine nao wapo kwenye mahusiano yao mengine. Na wengine pia nasikia wanakaribia kuolewa. Kwa hiyo ni baraka. Mimi na mimi ukifika wakati wangu wa kuoa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaoa. Kuoa bwana sio fashion.
Yeah, sure.
Kuoa bwana sio kwa sababu mtu fulani kaoa basi na wewe ukaoa. Unaweza ukaoa, katikati ya kuoa ukajikuta ndio umeingia kwenye mitihani zaidi. Kwa hiyo ukifika wakati inshallah Mwenyezi Mungu atanipa nguvu.
Sheikh Khan, la mwisho hapa la kwangu.
Naam.
Wasanii ikifika wakati huu wa Ramadhani huwa tunakuwa, yani ni binadamu wote tunakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Wapo ambao wanatoa comment za tofauti kwa maana ya kwamba wasanii wetu baadhi yao baada ya Ramadhani kufika tulitarajia labda kuna misuko itatolewa kule kichwani, kuna vitu vitapungua, lakini watu wengi au wasanii wengi wamekuwa wamebaki vile vile kama walivyo. Wewe pia kama msanii, baada ya mwezi wa Ramadhani kuingia, natumaini kuna hatua ulizichukua ili kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Je, unapoona comment kama hizi za wadau wanataka mtu kwamba unajua msanii ni kioo cha jamii.
Ngoja nikutoe hofu.
Yeah.
Mimi swali lako nishalielewa. Mwenyezi Mungu yupo kwenye miezi yote.
Naam.
Mwenyezi Mungu anaombwa kwenye miezi yote. Mwenyezi Mungu anaombwa kwa namna yote ambayo umekuwa. Haijalishi umesuka nywele au na matatu. Tunashuhudia watu wanaswalisha na tatuu, watu wanaswali na rasta.
Naam. Arasta.
Kwa hiyo ni imani yako na ni namna gani unaweza ukawa umejirejea kwa Mola wako, kwa sababu ukisema una matatu, tunaona kabila la Makonde lilivyokuwa lina chale. Je, wale hawapaswi kumuomba Mwenyezi Mungu? Hapana, atakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu anaombwa na yeyote.
Anaomba na yoyote.
Okay, Mbosso, la kwangu ilikuwa moja tu.
Ndio.
Tumeona mzee baba Simba ameanza kutease kwamba boss anakuja. Boss anakuja, boss anakuja. Mbosso, wewe ni mwanafamilia pale.
Ndio.
Jaribu kutujulisha na sisi Simba anakuja na nini tena?
Atuibie.
Bosi anakuja.
Tuibie kidogo.